Naitwa Bedi Sayore, ni kamishna wa sera na mipango, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia ni mwenyekiti wa jukwaa la wakurugenzi wa sera na mipango nchini. Kimsingi kikao chetu hiki cha leo ni kikao kazi ambacho kinapitia kuhusu mkakati wa uchumi wa kidijitali ambao umehusisha wakurugenzi wa sera na mipango, wakurugenzi wa vitengo vya huduma vya TEHAMA, wakurugenzi wasaidizi wa sera na mipango na wakurugenzi wa ufuatiliaji na tathmini. Lengo letu kubwa kwenye kikao hiki ni kujenga uelewa wa pamoja na namna bora ya kuhakikisha kwamba mkakati huu ambao ni mpango mkakati wa serikali wa uchumi wa kidijitali utakapokuwa umepita katika hatua mbalimbali za kiserikali, basi utekelezaji wake uwe umehusisha wadau muhimu wa utekelezaji. Kikao chetu hiki kitajikita zaidi kwenye kujenga uelewa, kwani serikali ilishaanza utekelezaji na maandalizi ya mkakati huu mapema na ushirikishwaji wa sekta mbalimbali ulikwisha kufanyika. Kwa hiyo hii ni katika hatua za mwisho za kuhakikisha kwamba kabla ya uzinduzi na ukamilishaji wa hatua zingine zilizosalia za mkakati huu, basi uelewa pamoja ndani ya serikali unakuwa umekwisha kujengeka. Hivyo ndio hasa jukumu la kikao chetu hiki cha leo. Kama mnavyofahamu, kabla ya mkakati huu kuja, sekta nyingi tu za uchumi kwa sasa zinaendeshwa kidijitali, kama ambavyo mnaona makusanyo ya serikali imekuwa ikitumika kwa kutumia mifumo ya kidijitali, lakini utendaji wa shughuli mbalimbali za serikali kwa sasa ni serikali ya kidijitali. Mifumo ya kupima watumishi, mifumo ya kuongeza mapato ya serikali imejikita katika eneo hili la kidijitali. Ndio maana tunasema kwamba hili swala ni multisectoral, sio swala la sekta moja, inahitaji sekta zote katika kuchochea uchumi wa nchi yetu.
Siku ya leo kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wa jukwaa la wakurugenzi wa sera na mipango, tumekutana kupitia kwa pamoja mkakati ambao tayari wizara imeshauandaa na sasa uko katika hatua za uidhinishaji ndani ya serikali. Hatua za uidhinishaji zinahusisha vikao vya makatibu wakuu, lakini pia baraza la mawaziri. Kwa hiyo mkakati huu kama walivyokwisha kusema wenzangu walionitangulia, unalenga kukusanya kwa pamoja jitihada zote za TEHAMA ndani ya serikali ili kufanya ufuatiliaji, lakini pia kuhakikisha kwamba jitihada hizo zinaleta matokeo yaliyotarajiwa. Kwa hiyo ni strategy ya miaka 10 kuanzia mwaka huu wa 2024 mpaka 2034, ambapo katika kipindi hicho tutaona jinsi TEHAMA itakavyoweza kutusaidia kama taifa kufikia uchumi wa kidijitali.
Ni nini umuhimu wa ushiriki wa wakurugenzi wa sera na mipango kwenye kutekeleza umuhimu wa digitali?
Shukuru kwa swali zuri. Wakurugenzi wa sera na mipango ndio injini ya mipango ndani ya serikali. Hawa ndio wanafikiri na kuandaa bajeti ya utekelezaji wa mipango ambayo wanakuwa wameishauri ifanyike katika kipindi husika. Sasa mkakati huu ndani ya miaka 10 una interventions mbalimbali ambazo zingine zitahitaji masuala ya kibajeti ziingie katika mipango ya taasisi za umma ili iweze kutekelezwa. Sasa watekelezaji ni watu gani? Ni hawa wakurugenzi ambao leo tunakutana nao waweze kuwa familia, waelewe nini wanapaswa kufanya ili sasa kila mwaka waweke vipaumbele kulingana na mkakati namna ambavyo unaelekeza, ili TEHAMA iweze kuwa na mchango mkubwa unaokusudiwa na serikali katika kipindi hiki cha miaka 10.
Naitwa Mohamed Mashaka, ni mkurugenzi wa uendelezaji wa mifumo ya TEHAMA, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Leo tumejumuika hapa na wakurugenzi wa sera za mipango pamoja na wakurugenzi wa TEHAMA ili kuhakikisha tunajadiliana huu mkakati ambao wizara umeutayarisha wa uchumi wa kidijitali. Mkakati huu ni mkakati ambao unaonyesha jinsi gani sekta za kiuchumi katika nchi yetu zinaweza kutumia TEHAMA katika kukuza maendeleo na kukuza uchumi wa nchi. Huo ndio mkakati ambao tumeuandaa. Mkakati huu si wa serikali peke yake, ni mkakati ambao utekelezaji wake unategemea sekta binafsi pamoja na sekta za umma. Mkakati una nguzo kama sita hivi na umecapture maeneo yote kwa ukubwa wake. Kuna masuala ya hizi teknolojia zinazoibukia, AI, big data analytics, lakini mkakati pia umeonyesha ni jinsi gani sasa Tanzania tunaweza kukuza vipaji vya vijana Ishu ya mambo ya skills development, jinsi gani sasa vijana wanaweza tukawapa zile skills kwenye masuala ya TEHAMA. Lakini mkakati pia unaangalia ni jinsi gani tunaweza tuka include wale watu ambao ni special groups. Tukisema special groups tunamaanisha either watu wenye disabilities, watu ambao ni wanawake na watoto. Ni jinsi gani mkakati huu tunaweza kuweka kwa pamoja sasa ili tuweze kukuza hivi vipaji na huduma kwa wananchi kwa ujumla. Lakini kubwa zaidi, mkakati pia unaangalia jinsi gani hizi infrastructure ambazo nchi yetu tunaweza tukaziboresha kwa kutumia TEHAMA. Kwa mfano, tunaona kuna mikongo ya taifa, serikali inajitahidi sana kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba hii mkongo wa taifa unafika kila mahali. Kuna minara ambayo inajengwa kwa nguvu sana kuhakikisha tunapeleka mitandao kwenye maeneo hata ya vijijini ili wakulima na wao waweze kuuza mazao yao kimtandao, na huo ndio uchumi wa kidijitali tunaozungumzia. Lakini pia mkakati umegusa maeneo ya cashless economy, jinsi gani sasa tunapunguza hizi fedha mikononi mwa watu ili tuweze kutumia fedha kwa kutumia hizi platform za kitehama ambazo ziko hapa. Pamoja na yote hayo, mkakati unaonyesha sasa kuna haja ya nchi kama Tanzania tuweze kuhakikisha tunafanya zile digital literacy, yani kuwafundisha wananchi wa kawaida na wao wajue jinsi gani ya kujilinda wanapofanya hii miamala katika mitandao, jinsi gani ya kutumia TEHAMA kwenye huduma mbalimbali, wananchi tu wa kawaida. Kwa hiyo mkakati kusema ukweli umejikita kwenye mambo mengi sana kama hayo.
Rais amekuwa anasisitiza sana mifumo ya kidijitali. Ni nini wewe kama wewe unaliongeleaje?
Kwenye mkakati umeelezea eneo moja muhimu la mifumo ya TEHAMA na jinsi gani mifumo hii inaweza kuzungumza. Tunafahamu Mheshimiwa Rais kwa nyakati tofauti amekuwa akisisitiza kuhakikisha mifumo ya TEHAMA inaongea. Sasa sisi kama watendaji huku chini na kama wizara tunayosimamia sekta hili tumelifanyia kazi kwa kina na tunaona ni jinsi gani tumeweka mikakati ya jinsi gani ya kulitekeleza. Kwa mfano, sasa hivi tumeweka mkakati wa kuhakikisha kila sekta inakuwa na mifumo ya kisekta, na hii mifumo inabadilishana taarifa, na ubadilishanaji huu wa taarifa sio kwa serikali tu peke yake, lakini pia kwa sekta binafsi. Na key engine hapa ambayo tumeisisitiza sana ni kuhakikisha kwamba, kwa sababu mifumo hii ambayo inapaswa kubadilishana taarifa kwa kiasi kikubwa ni ile ambayo inatoa huduma kwa wananchi, na huu ndio hapo mkakati unapoingia. Na ili mwananchi aweze kupokea huduma lazima ajulikane. Sasa kutambulika kwake, ndio maana tumesema kama wizara na kama serikali imekuja na initiative ya kwamba sasa kila mwananchi anapaswa kuwa na kitambulisho cha taifa ili kutambulika pale anapopata huduma. Na juzi katibu mkuu wetu ametoa pia maelekezo pamoja na Mheshimiwa Waziri kwamba sasa taasisi zianze zikijenga mifumo yao, isijenge mifumo ya kukusanya taarifa za watu binafsi, kwa sababu tayari mtu amesha supply taarifa zake kwenye mamlaka ya vitambulisho vya taifa. Sasa anapokwenda kupata huduma sehemu nyingine hahitaji tena kuulizwa jina lako nani, unaishi wapi, kwa sababu tayari zile taarifa zake zimekuwa captured. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ambayo kama wizara tunaifanya kwa kutengeneza mfumo wa jamii namba ambao utasaidia kuunganisha mifumo na hatimaye mifumo kuunganishwa. Lakini pia tuna mfumo mwingine tunaujenga ambao unaitwa Jamii Data Exchange Platform, ambayo hiyo ni platform ambayo inasaidia kuweka mechanism za ubadilishanaji taarifa kati ya serikali na sekta binafsi.
Swali la mwisho, unadhani mkakati huu sasa labda umelenga kwenda kutatua changamoto gani hasa?
Mkakati huu unalenga kwenda kusaidia wananchi mmoja mmoja pamoja na kukuza uchumi kwa ujumla wa nchi. Hilo ndio lengo kubwa la huu mkakati. Kwa mfano, kwenye mkakati tunazungumzia masuala ya kuwepo kwa minara, kuunganisha taasisi za utoaji huduma na mifumo ya kimtandao. Sasa hii maana yake ni kwamba wananchi waliopo kule vijijini wana uwezo na wao kuingia kwenye mtandao, kutumia smartphone zao na kufanya biashara. Kwa hiyo kilimo chake alichokivuna, mazao aliyoyavuna anaweza akayauza akitokea kule kijijini. Kwa hiyo ile ni advantage. Lakini la pili, mkakati unasaidia kama nilivyosema mwanzo kuongeza skills kwa wananchi.
Ni jinsi gani sasa tunaweza na sisi tukaenda, manake ili tuingie kwenye ushindani wa uchumi wa kidigitali tunahitaji kuwa na ufahamu mzuri wa masuala haya. Sasa ni jinsi gani kama nchi tunaweza tukakuza vijana, lakini pia kuna masuala ya ubunifu. Tumekuwa na bunifu nyingi sana Tanzania, lakini ambazo hatuwezi kuona matunda yake. Sasa mkakati unajaribu kuleta mpango wa kucoordinate hizi bunifu na kuona ni jinsi gani zinaweza zikasaidia kwenye kuleta maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo hayo ni maeneo makubwa muhimu sana ambayo mkakati unakwenda kukuza sio tu uchumi wa nchi, lakini tunatarajia uchumi wa mmoja mmoja, kwa sababu mtu ana uwezo wa kufanya biashara na watu ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo ni mkakati mmoja mzuri na unaleta pia maendeleo kwenye kutoa huduma moja moja kwa wananchi. Kwa mfano leo hii unaweza ukaenda ukawa una wanafunzi wanasoma let's say Bahi, lakini Bahi kuna upungufu wa walimu wa physics. Kwa hiyo tunaweza kumtumia mwalimu aliyoko Kibaha akawafundisha darasa lililoko Bahi. Leo hii labda Sumbawanga kule kuna ufinyu wa kufanywa madaktari wa kufanya operation ya moyo. Naweza tukatumia madaktari walioko Muhimbili wakiwa huko huko Muhimbili, lakini wakawatibu wagonjwa walioko mbali. Kwa hiyo huu ndio dhima nzima ya mkakati huu, kuja kusaidia na kukuza uchumi wa nchi yetu ya Tanzania, kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais, na amekuwa akisisitiza sana jinsi gani TEHAMA isaidie katika kukuza uchumi wetu.